Keya.
Aşkta salıncak gibi sallanmam.
Basi sehemu ya 240 inahusika na sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Mayura Kisura ira si signora signorita wa kure Espaniora tayari iko sokoni, jipatie nakala yako. Na si mwingine aliyepita ni The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice.
Aşk
Basi bila ya kumaliza dakika za package ya burudani ya 240, hii sauti ya Mapi DJ tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule, yani bulbul.
sevginin sevgili. Bugün bana aşk nedir diye sorsan.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya. Ananiambia, "He kaka, niambie, ulisema kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kusema, nilikuwa nimekukatisha na kusikiliza."
Ne anlatıyorsun
Ya
Anasema basi sio muhimu sana.
benimki öyle önemli bir şey değil.
ya?
Ambia sio muhimu kivipi tena?
Anlat.
Tuambie, sisi tutakusikiliza tu, hata kama kitakuwa cha kijinga, ili mradi unazungumza wewe, mimi nitazungumza, nitasikiliza tu. Mara Nejim alikuwa anaingia ile anageuka, anamuona mtu wake, anaambia hey, wala kina nani jamani? Duygu anaona dah, balaa alishakuja tena hapa. Mimi sina wasiwasi, Ali yuko hapa.
Ne işi var ya?
Anasema huyu mwenda wazimu mpuuzi anakuja kufanya nini tena hapa?
Korkma Duygu.
Kaambia Duygu usiogope, nitampeleka dunia nyingine sasa hivi.
Ben onu öte tarafa gönder.
Hapana pilot, tulia, jitulize tafadhali.
Süleyman.
Akamwambia Suleiman, subiri, hebu tulia, tulia, kaa chini, kaa tu
Tamam sen otur.
Buyurun efendim.
nakusikiliza.
Manzaralı
Naomba utafutie meza moja nzuri sana ambayo nitaweza kuangalia vitu vizuri. Basi njoo ukae huko.
bir yanlış
Ambe umenielewa vibaya, nataka nikae hapa, kuna mambo mazuri nataka niangalie kule. Nataka nimwangalie mtoto mzuri Duygu. Si pilot anazidi kuchukia zaidi. Huyu mtu aje akae hapa.
Başarım
Tunarudi kwa Yugale, anaambia kama tukishindwa kufanya hivyo je?
kurtulursa?
Na kama hali ikisaidiwa, kila mtu atajua kwamba wewe bado unaishi.
Sence bu riske değer mi?
Hivi uoni kama itakuwa ni hatari sana?
Yaptıklarının hesabını sormazken. Bırak seni öldü bilsinler.
Kila mtu kwa sababu anafikiria wewe umeshakufa.
Hala anlamıyorum.
Na kila mmoja anafikiria kuhusu kifo chako, anasema unashindwa kuelewa wewe.
Ya Ali'ye bıraktığım bir hayat.
Yaani mimi sina maisha ambayo yamebakia, mimi nimeshakufa. Nimebakisha maisha kwa ajili ya Ali na Sevda tu. Lazima nimuue Ali.
Ama görecek.
Lakini kwa muda huu lazima nifanikiwe, kwa sababu mipango nimeipanga vile vile, yani mule mule. Ali lazima afe. Yani nakuapia, Ali lazima afe. Muda huu nina uhakika Ali lazima atakufa. Yani watu wataokota kunyavu nakwambia.
Abi ben bunu...
Hapana kama mimi siwezi kuvumilia. Suleiman, nisikilize.
Tamam.
Kaa chini. Mimi nitaenda kuzungumza naye. Wewe kaa hapa. Sawa? Tulia mdogo wangu. Kaka Suleiman, kaa hapa. Inabidi amsikilize kaka yake. Ali ibidi amfuate Nejim. Nejim hamjui vizuri Ali. Anambia Ali Holgol.
Masam.
Anaongea kwa matambo mwenyewe. Imekuwaje umekuja kukaa kwenye meza yangu?
Necmi.
Anambia Nejim, naomba unisikilize kidogo kama utaweza na kama itawezekana. Nitaongea kwa ufupi na unielewe kwa mara ya kwanza na ya mwisho.
Beni ilk seferinde anlarsan
Na hii itakuwa ni nzuri kwako.
abin.
Anaambia kakaako Tashkafa, unamkumbuka eh? Yuko gerezani, si ndio?
Ümraniye'de değil mi? D blok.
Yupo gereza D, kamela namba 10.
Kuş. C.
Ni upande wa kulia kama utakuwa unaelekea huko. Analala kitanda cha chini.
Şimdi yarın.
Na wewe utaenda kumtembelea kesho.
Abin D bloktan A blok
Ndugu yako ambaye yuko block D na atahamishiwa block A.
geçecek.
Utapita katikati ya korido ambako utakuwa na walinzi wengi sana ambao watakuwa wanamsindikiza huku na kule.
Birlikte. Eğer ben izin verirsem
Kama watamruhusu aweze kukutana na wewe na akakaa mbele yako, naomba umuulize, hivi Ali Horgul ni nani?
karşına otur. Ona şunu soracaksın. Hüroğlu kimdir?
Sawa, muulize hilo,
O sana uzun uzun anlatacak.
atakwambia kila kitu, tena atakwambia kwa kirefu sana kwa mimi ni nani.
Diyeceksin.
Naomba umsikilize kwa makini.
Niye biliyor musun?
Unajua kwa nini nakwambia yote haya?
Onunla aynı yollarda.
Kwa sababu kwa huyu naona kama vile unaelekea njia hiyo hiyo, nitakupeleka huko.
Boğuş arkadaş diye.
Na sitaki wewe uwe kama yeye, na sitaki kulinganisha na yeye, lakini kama uelewi nitakupeleka huko.
Ben ikinizin de sağ kalmasına izin veririm.
Nakuacha uishi kwa muda huu kama nilivyomwacha ndugu yako, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kumuua muda na saa yoyote. Hata saa hizi nikitaka na uwezo wa kumuua. Naomba ujifunze kupitia kaka yako. Akachimbwa mkwala, mkwala ulioenda shule wa kimya kimya. Akamsogelea tena kibabe zaidi, akaambia sasa hivi nakuomba utulie,
Yavaşça uslu kardeşi olarak
kama vile kaka wa kaka yako anaongea. Yaani wewe una kaka, kaka yako mimi ni kaka yake pia. Wewe naomba uelewe ninachokwambia.
anladım.
Utaondoka kimya kimya hapa bila kupiga kelele, la sivyo I will show you.
Bence anladım.
Nitakuonyesha mimi ni nani. Nadhani umeshanielewa. Sasa baki uone shughuli yake itakavyokuwa. Alafu mwamba akarudi kwenye familia yake. Eneji nani abaki? Anamjua Ali. Nani anataka kupigwa pigwa saizi? Nani anataka kwenda jela saizi? Ilibidi aondoke.
Ne oldu abi?
Nini kimetokea kaka?
Şimdi küçük bir konuşma.
Tulikuwa na mazungumzo kidogo na Nejim.
Bunun birbirimize.
Na naamini amenielewa.
Abi.
Kaka huyu mtu sio kuzungumza naye. Ungeniacha tu mimi nimuue.
Uslu duracak.
Akaambia hapana, tulia.
Etme.
We relax. Brother yako niko hapa. Mala Ozlem akawa amekuja. Yaani Ozlem bwana.
Anne.
Aliwasikia unaongea akaamua kujileta. Mama, baba naye yuko hapa kumbe. Amejifanya amekuja kula dina hapa. Baba, tutafanyeje sasa? Disco kashaingia Masai hapa.
Oğlum.
Ilibidi amfuate mwanae. Mwanangu vipi?
Baba burada.
Tumekuja na mama hapa. Kumbe na wewe uko hapa pia. Amekuja makusudi.
Hoş geldiniz Özlem Bey.
Karibu Ozlem.
Hanım.
Anashindwa amuitaje, amuite dada, amuite shemeji.
Amca sen de mi burada?
Na mjomba yuko hapa pia. Upo hapa mjomba?
Buradayım tabii.
Akamwambia niko hapa simba wangu. Niende wapi tena?
Biz annemle yemeğe
Tumekuja na mama kula chakula cha jioni.
seni de arayacak.
Tulitaka tukupigie. Akamwambia vizuri.
İyi yapmışsınız.
Basi sawa, hamna shida.
Siz de buradaydınız demek ha?
Na nyinyi kumbe mko hapa.
Bak.
Aisee, imekuwa bahati mbaya hivi.
Hamburger diye tutturunca
Kijana alikuwa anataka baga, kwa hiyo mwanije nimnunulie hapa.
Baba gel yiyelim mi?
Baba, nataka tule baga.
Tabii oğlum.
Ambia hamna shida mwanangu. Kula tu. Vituko vya Ozlem hivi. Huku jamaa anajaribu kujifungua kamba. That.
Sürse kesilecek.
Amesema hata kama itapita miaka itahitajika, yani itatoka tu hapa. Nitakuwa huru na hatimaye nitamua Ali Horgul. Siwezi kumwacha huyu mbwa, lazima nimwangamize.
öyle kutlama yemeği ondan düşer.
Amesema tumejikuta tumeingia kwenye chakula chenu cha jioni, lakini sio mbaya kwa sababu si ni sehemu ya familia pia, na sina tujaribu kitu.
Neyse ki
Maana watu wanashindwa kuongea. Soma wakutatu wanaongea alafu umeingilia kati.
yemeği
Jamani, kwani hii sherehe inahusiana nini? Anashindwa kumjibu kwa sababu ameingilia kati. Mama,
için.
Anne hamburgerim gelene kadar bak.
wakati nasubiria baga, ngoja simi nikaangalie samaki kwenye tenki lile.
Tamam.
Akamwambia sawa, nenda. Ilibidi aende akashangae shangae visamaki pale. Niambieni jamani.
Ne konu?
Mlikuwa mnazungumzia nini labda?
Wanashota kumjibu.
Şey konuşuyor.
Tulikuwa tunazungumzia kwamba
Ne konuşacağız canım?
kuhusu, unajua tumekutana, tumekuwa na furaha sana.
Konuştuk yani. Evet.
Hakuna kingine chochote. Ni furaha tu ya kukutana ndugu yangu.
Konuşabilir.
Ya daha
Hata mimi pia nilishangazwa. Unajua mwanzoni sikuamini kwamba hawa wawili ni ndugu, kwa sababu walikuwa karibu sana siku zote.
Tesadüf.
Imekuwa kama vile ajali hivi.
Özlem bile benim babamdan Ali Hoca istedi.
Unajua Ali aliweza kumwombea pilot kwamba mimi niweze kuolewa naye kwa babangu. Lakini kumbe alikuwa ni ndugu yake kweli ese.
Demek.
Ilikuwa inashangaza sana. Sema, inavutia sana.
Ama hayatta yalnız güzel tesadüf olmuyor.
Inavutia. Unajua muda mwingine ajali zinakuwa ni zina uzuri wake. Kwa mfano sisi na Sevda tumeweza kukutana katika njia ngumu sana.
Sevdiğimiz çok acı.
Özlem.
Ambia Ozlem.
Efendim Ali.
Ameenda kusikiliza Ali.
O senin kardeşin.
Huyu ni kakako, lazima ajue kwamba mpo wake aliuliwa na babake Sevda.
Dediğimiz Sevda'nın babasının öldürdüğü.
Lakini leo hii huyo Sevda ambaye babake alimuua mtoto wetu, tuko naye, tumekaa naye hapa, tuko naye meza moja.
O yüzden ben hiçbir şey şaşırmadım.
Ni kitu cha kushangaza sana.
Görüyorsunuz.
Kwa hiyo lazima ajue
Bize bu acıyı yaşattı. Ama kızı
babake alisababisha tupitie maumivu makali sana, lakini sasa hizi tuko naye hapa mwanae.
Özlem.
Ambia Ozlem, inatosha, inatosha, acha ujinga. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 240 ya Love and Secret, lakini hatuishie hapa. Twende katika sehemu ya 240A. No, 240B. Hii ni 240A, tunaingia 240B. Yani mambo bado yako mule mule, ni bulbul. Yani sasa hivi ni mwendo wa nyongeza tu, sikuachi hivi hivi. Yani tutapiga nyongeza mpaka tutakapoweza kumaliza movie, kwa sababu iko mwishoni mwishoni pia.